Naye anawaita kwa mizigo mizito, atawapumzisha. Bwana Yesu yu hapa, naye anawaita kwa mizigo mizito, atawapumzisha. Amua leo usiseme kesho.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Sidhani kuna nchi haina Biblia,
I don't think there's any country without a Bible.
tena haikosi mhubiri na inahubiriwa kabisa.
And it doesn't miss a preacher at the same time. And the word is being preached everywhere, very well indeed.
Lakini kitu kinachoangusha watu, naangusha mwanadamu duniani, kila mtu aliye na Biblia hii anajua kuna kutoa zaka, anajua kuna kutoa sadaka.
But then the thing that drops people, and that drops the human being on this earth, everybody who's carrying this Bible knows there's giving out of tithe, there's this giving out of alms, but he won't give out.
Wewe hutatoa, na si kwamba hujasikia, lakini kizuizi chako ni ulegevu,
It's not that you haven't heard, but it's your hindrance. It is laxity, laxity.
na tutapona jioni ya leo.
But we shall be healed this evening.
Tusome kitabu cha Yakobo.
Let's read the book of James.
Kitabu cha Yakobo.
Book of James.
Mungu anatafuta.
God is seeking.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is seeking even at this moment.
Mstari wa 17, mlango wa 4,
James chapter 4,
mstari wa 17.
verse 17.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Ajuaye hii ni dhambi, yeye anatenda mabaya, basi unatenda dhambi.
Whoever knows that this is a sin, but it does the bad things, then you're committing sin.
Hapo huwa sasa unatenda dhambi.
That's when you are committing sin.
Yeye ajuaye, na sisi sote duniani.
Whoever knows, and all of us on this earth, the most wonderful thing is that each one knows that Jesus was born for the sake of the human being, that he may be saved.
Kitu cha ajabu ni kwamba kila mtu anajua Yesu alizaliwa kwa ajili ya mwanadamu apate kuokolewa.
Now then, you'll suffer and be persecuted.
Sasa utasumbuka, uteseke, sijui nitafanyaje mimi hapa.
I don't know what I'll do here.
Tutaomba Mungu wa mwanzilishi jioni ya leo, Bwana tuponye roho ya ulegevu,
We shall pray this God of the founder this evening for the Lord to heal us out of the spirit of laxity, to get healed out of laxity, that we get healed completely out of laxity.
tupone ulegevu, tupone kabisa ule ulegevu. Maana tukipona ulegevu basi kila mtu yuko sawa.
Because once we are healed by laxity, that's the end of it. Each one of us will be quite all right.
Lakini mara ameangushwa, mara ameangushwa.
But sometimes it's dropped. Other times it gets dropped.
Hapana, ni ulegevu, ulegevu tu.
Oh no. This is laxity. It's just laxity.
Haya, kila mtu anajua uzinifu ni dhambi,
Okay, each one knows that adultery is sin.
na wewe hujiepushi nao, wewe unaenda huko.
But you don't evade it. You go there.
Si kwamba hujui, umewezwa na ulegevu.
It's not that you don't know. You have been disabled by this laxity.
Neno ulegevu, neno ulegevu.
The word is laxity. The word is laxity.
Unajua watoto hawajui kushiba na hawajui njaa.
You know, the children, they don't know how to be satiated. They don't know hunger either.
Akishiba tu anaacha hapo,
Once it's satiated, he just leaves the food there.
anaenda kucheza kule.
He goes to play around there.
Hata unaweza kumwona anakula kula matunda ya chachu hata hayafai
You can see him eating some sour fruits which are not good for him.
huyu, maana kuna ulegevu hapo.
This one. Because there's laxity in him.
Lakini mtu ambaye amepona ulegevu
But anyone who is healed out of laxity, completely healed, that one will help you.
kabisa kabisa, huyo atawasaidia hata kama ni mtoto.
Even if he's a child, he'll help.
Mtu ambaye anakataa ulegevu.
Any person who refuses and rejects laxity.
Ulegevu ni dhambi.
Laxity is sin.
Wengine wanakunywa pombe si kwa kutaka kwake,
Some people drink liquor not because of their will, but because of laxity.
ni kwa ajili ya ulegevu. Sema sasa huyu ni rafiki yangu, sasa nikimwambia sitakunywa sasa, haya basi sitakunywa nyingi, lakini chupa mbili tu.
They said, but this is my friend. And if I tell him I won't drink now, okay, I can drink maybe about 2 bottles only.
Ati sija rafiki yake wakakosana.
Lest they disagree with his friend.
Hata hiyo rafiki yako alianza mbili, leo anakunywa masanduku, na wewe nao utakunywa masanduku hivi.
Even your friend started with 2. Today drinks cases. You'll drink cases as well.
Lakini jioni ya leo kuna Yesu mwana wa Mungu awezaye kutuokoa shida hizo.
But then this evening, there's this Jesus, Son of God, who can save us from those problems.
Yuko tayari yeye.
He's quite ready right now.
Mtu mmoja akawa ni mgonjwa, mhubiri akatumwa kwake, akaambiwa, Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, ugonjwa ulio nao hutapona, utakufa.
One man who was very sick. A preacher was sent to him. He was told, Hezekiah, you amend the thing of your home. You will not be healed of the disease you have. You'll die.
Mhubiri akachukua Biblia yake akaenda.
The preacher took his Bible and went away. What?
Hakuna cha mashauri tena hapo.
There's nothing like counseling here then.
Aligeuka ukutani,
He turned toward the wall
akashika kazi ya kulia, machozi yanamtoka, machozi yanamtoka.
and started doing this work of crying. Then tears were coming out of his eyes. Tears were coming out of him.
Mungu aliyejua anamuona tu, ameacha ulegevu.
God was above there, surely saw him. He has done away with laxity.
Mungu akazungumza tena na yule mhubiri, haya, nenda kwa Hezekia umwambie nimeona machozi yake, nimemponya tena nimemuongeza miaka 15.
God talked to the preacher again. Okay, go back to Hezekiah and tell him I've seen his tears, I've healed him, and I've added 15 years in his life.
Alitoka katika ulegevu,
He got out of laxity.
alitoka.
He got out of it.
Nasi tutoke katika ulegevu.
We should also get out of laxity.
Hezekia akapona, akapata uzima, kwa sababu aliacha ulegevu, akageuka ukutani, akamsihi Mungu, Mungu nisaidie, unaniona tabia yangu, mimi sina haki mbele yako.
Hezekiah was healed. He got some good life just because he did away with laxity. He turned to the wall and besought God. Oh God, help me. You see my habit. I don't have any right before you.
Huyu Hezekia analia.
He cried. Hezekiah was crying.
Mungu hakusema mimi mzee mzima naanze kulia hapa, kulia kwa watoto huko.
But he didn't say, as old as I am, I cannot start crying here. Crying for children.
Akaingia akaacha ulegevu, akashika kazi ya kulia.
He did away with laxity and did this work of crying.
Hata watu wanataka zungumza naye, wakiangalia, anaangalia ukutani, analia.
People wanted to talk to him, but when they saw him, he was facing the wall crying.
Mungu akaona machozi yake.
Then God saw his tears.
Na leo wewe Mungu anaona nini kwako?
And today, what is God seeing with you?
Hutaki mabaya.
You don't want evil things.
Kitu cha kupona hapa ni watu wapone ulegevu.
The thing that can be healed off is people to be healed out of laxity.
Unaweza kuwa na laki zako mbili hapa,
You may have your 200,000 shillings in your pocket.
mniombee.
Pray for me.
Kwa nini?
Why?
Na laki mbili hapa, lakini mniombee mpate nguvu.
I have 200,000 shillings here. But pray for me to get strength.
Mpate nguvu tena.
You want to get strength again?
Chukua hiyo 200,000 ukapeane.
You take this 200,000 shillings and offer it out.
Useme haya, hizi 200,000 ni za kazi ya Bwana.
And you say, this is it. This 200,000 shillings for the work of the Lord.
Amen.
Amen.
Tukisha
Once we are healed, once we are healed of laxity, then we get into blessings.
kupona ulegevu, sasa mnaingia katika baraka. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 22.
The book of Matthew, chapter 25, verse 22, and continue.
Uendelee.
Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, takuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Yesu ili atoke kaburini
For Jesus to get out of the grave,
kulikuwa na nguvu tofauti pale.
there was some different strength there at the place where he was buried.
Hapo mahali alipozikwa. Ili atoke kaburini kulikuwa na nguvu tofauti.
For him to get out of the grave, there was something that was different.
Haikuwa ya kawaida, haikuwa ya ulegevu.
It wasn't an ordinary thing. It wasn't of laxity.
Kulikuja tetemeko pale,
There came an earthquake there,
jiwe likatupwa huko,
and the stone was thrown away.
vumbi.
There's lots of dust then. What?
Wale walinzi walijikuta wako chini, hata wamechanganyikiwa, hawajui wameshika njia ipi huyo Yesu.
Then the guards found themselves down. They were so mixed up that they didn't know which way Jesus had followed.
Maana kulikuwa kuna mtu hapa ambaye si mlegevu,
Because there was somebody there who was not lax.
akatoka.
He got out.
Sasa wakashindwa ameenda wapi.
Now they were defeated as to where he had gone to.
Haya, wakatafuta njia, anaulizwa ulizwa,
Okay. They started looking for the way. When they asked,
maana wanajua huja wakafutwa kazi.
because they knew it could be sacked off their jobs.
Imekuweje?
How is it?
Ameenda wapi?
Where did he go?
Sema wamebwa na wanafunzi wake.
They said, no. He was stolen off by his disciples.
Wamebwa na wanafunzi.
He has been stolen by his disciples.
Wanafunzi watamwiba mwalimu wao.
How can they steal their teacher?
Wanaondoka naye tu kama vile alivyoondoka.
They just left with him the way they left.
Wao waliangushwa hata wakakosa kujua njia iko wapi.
They were dropped. They didn't know the way.
Yesu yeye ametoka.
But Jesus had got out and gone.
Sasa mahala ambapo pana Yesu, ili mtu asirudi tena mabayani, huwa kuna nguvu nyingine itakayomsaidia huyu mtu hapa.
Now, any place where Jesus is, for one never to return into evil ways, there is always a different power to help this man.
Mwingine hashindi kufika jioni, amedanganya karibu watu 20.
One cannot stay up to the evening. He'll have deceived maybe 20 people.
Na mtu akiondoka sema nimemtengeneza.
And when one goes and said, okay, I've amended him, he thinks that that's some very good work.
Anaona kama ni kazi nzuri hii. Yesu akafufuka.
Jesus was resurrected.
Yesu akatoka kaburini.
Jesus got out of the grave.
Kulikuwa na uwezo mwingine hapo.
There was some very different power there.
Mimi nipate ule uwezo.
I I should get that power.
kama Bwana Yesu alivyokuwa nao.
The way the Lord Jesus had it.
Wewe upate ule uwezo kama vile Bwana Yesu alivyokuwa nao.
Then you get that same power which the Lord Jesus had.
Sote tukipata nguvu ile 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 ile, sote tutaokoka, hakuna mtu atabaki.
Once all of us get that strength, that very same power, we shall all be saved. Nobody will ever remain behind.
Hebu tupe nyimbo
Give us a good song, please, to praise God.
tumsifu Mungu, halafu tuende mbele zake tupate kupona ugonjwa huu wa ulegevu.
And then we go before Him. So be healed out of the disease of laxity.
Mungu tuwajalie, o Mungu tuwajalie, o Mungu tuwajalie, o kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako. O Mungu tuwajalie kupona ulegevu, o Mungu tuwajalie. Baba naomba utuwajalie, Baba naomba utuwajalie, o kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako katika kazi zetu, katika kuimba kwetu, Baba katika kuhubiri kwetu, naomba katika maisha yetu, o kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako, kupona ulegevu, Baba kupona ulegevu, naomba Mungu tuwajalie, Baba naomba utuwajalie katika kuhubiri kwetu, Baba katika kazi zetu, naomba katika kazi zetu, o kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako. Baba naomba.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow down our heads.
Ni jambo la kuhuzunisha ndugu zangu,
It's a very sorrowful thing, my dear brethren.
hata kama uko njiani unaweza ukakutana na Yesu.
Even if you're on the way, you can meet with Jesus.
Kuna watu walikuwa wako njiani wanazungumza habari za ufalme wa Mungu,
There are people who are on the way. They're talking about the kingdom of God, what they heard about Jesus.
maana walisikia habari za Yesu. Yesu mwenyewe mara moja akawa hapo.
Much at once, Jesus was with them straight away.
Wewe una mawazo gani leo?
What type of thoughts do you have today?
Yale mawazo ulio nayo imfanye Yesu aje kwako mara moja.
The thoughts you have to make Jesus come to you much at once.
Yeye yuko tayari kama ni njiani, yuko tayari kama uko baharini, yuko tayari kama uko angani, una ndege huko,
He's quite ready even if he's on the way. He's quite ready even if you're in the sea. He's quite ready even if you're up in the air in an aeroplane.
atakuja kuzungumza na wewe.
He'll come to talk to you.
Sasa tutaenda kuomba ombi ambalo si la kawaida, la kutotoa utumwani sisi sote kwa sababu ya dhambi ya ulegevu, kwa sababu ya dhambi ya ulegevu, kwa sababu ya dhambi ya ulegevu, Mungu akaweze kutuokoa.
Now we're going to pray a prayer which is extraordinary, of getting us out of bondage, all of us, because of this sin of laxity, because of this sin of laxity, because of the sin of laxity, that God may be able to save us.
Hezekia aliokolewa, aliacha ulegevu, akamlilia Mungu, akaacha aibu.
Hezekiah was saved. He did away with laxity and cried toward God. He did away with shame.
Mungu akamuinua na kumuongezea tena miaka 15.
God exalted him and added 15 years in his life.
Mungu huyu anataka kufanya hivyo kwetu, anataka kufanya hilo sasa, ikiwa utakubali moyoni mwako.
The very same God wants to do the same thing to us. He wants to do that very same thing to us. If you'll agree in your heart.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, usiku huu wa leo umetuleta pamoja. Nina hakika una lengo kubwa na kusudi kubwa, maana umetuona Baba tuwalegevu, tunashiriki vitu ambavyo hatungeweza kushiriki. Baba, ninakuomba nyosha mkono wako wenye neema kuu ukaweze kugusa watu wako ambao umewaleta jioni ya leo, ukaweze kugusa roho zao na mioyo yao kuanzia jioni ya leo, ili watoke katika ulegevu, ili wayaweze kuyapata yale uliowaitia. Baba, ninakushukuru, tia nguvu, tia roho mpya Bwana ya kutoka mabayani. Sante kutenda, sante kutimiza. Sasa kila moja kwa kinywa chake na moyo wake na roho yake, kila moja aende mbele za Mungu sasa.
Now each one of us, by his own mouth and his own heart and his own soul, each one of us to go before God now.
Hebu tumuombe Mungu sasa.
Let's pray to God, my dear brethren.
Hebu kila moja akaombe sasa.
Let each one of us pray to God.
Mwambie Bwana niokoe, mwambie Bwana niponye, mwambie Mungu niweke huru, mwambie Mungu niweke huru, mwambie Mungu niweke huru.
Just say, God, save me. Just say, Lord, heal me. Just say, God, save me. Say, God, please save me. Say, God, set me free.
Kweli Baba wa mbinguni, Ni kweli Baba wa mbinguni, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, uliye juu, uliye juu, Mwokozi wa huruma, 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 Mwokozi wa huruma. Roho ya ulegevu, roho ya ulegevu. Mungu una utajiri wewe, Mungu wewe una utajiri Baba, Mungu Baba una utajiri wewe, tusamehe Bwana. Ulilia mfalme, ulilia mfalme, ulilia mfalme wa ajabu, ulilia mfalme wa ajabu. Roho ya ulegevu, roho ya ulegevu, ponya Bwana kwa watu wako, mfalme wa ajabu. Tutafaika vipi? Kweli Bwana Yesu, kweli mfalme wa ajabu, kweli mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, Mwokozi wa huruma, Mwokozi wa huruma, Mwokozi wa huruma. Baba ninakuomba, Baba ninakusihi, angalia Bwana Yesu, angalia Yesu mwana wa Mungu, angalia Yesu mwana wa Mungu. Bwana lilia mfalme, ulilia mfalme, Mwokozi wa huruma, uliye juu mfalme, uliye juu mfalme, uliye juu mfalme, Mwokozi wa huruma.